Wakati umefika, ni wakati wa neno, wakati wa neno la Bwana. Chukua Biblia yako, kitabu yako. Yes. Naye Mungu atatenda kwa yote. Tuombe neno. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, maana hakika wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa Bwana, unatenda na unatawala Bwana. Na siku zote tunakuaminia Bwana, tunalitaja jina lako kila wakati Baba. Yesu, tazama watu wako wameingia katika ibada ya mchana, wanataka kuona nguvu zako, wanataka kuona mkono wako Bwana. Unasema iwapo tutakutafuta Yesu, pale utaonekana Jehova. Tazama tumefunga biashara zetu na shughuli zetu, tuingie kwa nyumba yako Bwana, tukuwe na nafasi nawe, tukuabudu Bwana, tukuinue, maana hakika wewe ni Bwana. Pita kwa neno lako mchana leo Yesu, naomba uwepo wako katembee Bwana, naomba nguvu ya kimbingu ikatembee Bwana, naomba neema yako ikatembee Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana, naomba ukaonekana ukiwa Mungu Bwana, kupita kwa neno, fungua watu wako, tenda kwa ya madhabahu Jehova, katika jina la Yesu Kristo Bwana, tunaomba moto wa madhabahu mbinguni Bwana, ukazidi kutembea na kutawala Bwana Yesu wa mbinguni, ukaponye, ukainue, ukabariki, ukatende kupita kwa neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na hata kusema amen. Moja kwa moja tuingie kwa neno. Topiki yetu inasema kutaja jina la Bwana, kutaja jina la Bwana, maana jina la Bwana liko na nguvu sana. Kutaja jina la Bwana Yesu, kutaja jina la Bwana Yesu, kutaja jina la Bwana. Topiki yetu mchana leo inasema kutaja jina la Bwana. Kitabu ni kile cha Psalms, Psalms chapter 20 verse 7. Tutasoma 7 na 8 pale. Topic yetu inasema kutaja jina la Bwana Yesu, maana jina la Bwana Yesu liko na nguvu sana. Kitabu ni kile cha Zaburi kifungu cha 20, tutaanzia pale mstari wa 7 na wa 8 na wa 9. Topic kutaja jina la Bwana Yesu. Scripture, Psalms chapter 20 verse 7, 8 and 9. Biblia inasema hivi pale kitabu cha Zaburi kifungu cha 20 mstari wa 7. Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of the Lord our God. Mstari wa 8. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Mstari wa 9. Bwana amwokoe mfalme, atuitikie siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni Daudi, na wewe ndio Daudi wa siku ya leo. Hakuna siku utamuona Daudi mwingine. Kupita kwa kujiamini na kujua Mungu yupo, utajua wewe ndio Daudi wa siku ya leo, kulingana na yale matendo Mungu atatenda kwako. Na Mungu atatenda kwako wakati wewe mwenyewe utamwamini Bwana na utakuwa mtu wa kulitaja jina la Bwana Yesu. Ukiwa mtu wa kutaja jina la Bwana Yesu, maana majina ni mengi watu wanataja. Kuna watu wanataja majina ya waganga wao wale wakubwa. Kuna watu wanataja majina ya watu wakubwa wale wanaotegemea, wamesahau kuna Mungu.
Wengine wanataja ile miungu wanatumikia, wanasema hiyo miungu ndio miungu inatulinda na ndio miungu inatenda kwetu. Kuna wengine wanataja miungu ya ukoo wa kwao. Unasikia mtu anasema kuna miungu ya kwetu, lazima tumwange damu, lazima tumwange pombe, sababu kuna miungu ile wanataja kwa ile familia. Kuna wengine wanataja majina ya devil worshiping, majina ya devil agent. Wengine wanataja majina ya mikataba, majina ya waganga, majina ya Freemason, majina ya shetani na jeshi lake. Wanataja hayo majina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Daudi alikuwa anakaa, kwa kuwa alipiganiwa vita sana na Bwana, akatazama vile Mungu amepigania yeye, vile amepiganiwa na Bwana, vile wewe utapiganiwa na Bwana mwezi wa pili. Unaota ndoto ambazo ni za kutishwa, maana kuna watu wanataja majina waganga, wapewe nguvu na waganga wamalizane na wewe. Hawajui wewe unataja jina la Bwana Yesu, na jina la Bwana Yesu ni jina tulilolipewa na ni jina liko na nguvu sana. Kama kuna jina liko na nguvu ni jina la Bwana Yesu Kristo. Ukilitaja ukiwa kwa shida, shida inaondoka. Ukilitaja ukiwa kwa magonjwa, magonjwa yanatoweka. Ukitaja ukiwa unaonewa, shetani anaanza kujitambulisha. Daudi akatazama akasema, mstari wa 7, hawa wanataja magari na hawa farasi wakubwa. Wakati ule walikuwa wanataja magari makubwa, maana Farao na jeshi lake na maadui walikuwa wanatembea na mafarasi. Hakukuwa na magari wakati ule kama vile kuko na magari. Walikuwa wanajiringa, wanataja magari yao, magari ya moto, hiyo ndio inaitwa chariots. Na wengine walikuwa wanataja farasi, hawakutaja jina lingine, hawakujua kuna jina la Bwana Yesu. Kuna watu hata kwa kijiji chenu wanataja majina ya waganga wakubwa. Mnaposema mko na Mungu, hawaoni Mungu. Kuna watu wanataja wakuu wakubwa, wengine wanataja Illuminati, wengine wanataja miungu, wengine wanataja devil worshiping, wengine wanataja miungu ya vizazi. Lakini Daudi akasema hakika yeye atalitaja jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Daudi wa siku ya leo. Ukishataja jina la Bwana Yesu, lazima hiyo jina litapigania wewe, litapigania watoto wako, litapigania maisha yako, litapigania kazi yako. Hilo ni jina liko na nguvu. Pokea neema kulitaja jina la Bwana Yesu kwa kila hali uko nayo, kwa kila hali, kwa mahangaiko, kwa mateso, kwa mikataba, kwa kuonewa na watu. Yule dada ameshuhudia akasema ya kwamba alikuwa na changamoto za magonjwa kwa nyumba yake, lakini alipokaa mahali pale hata yeye akaanza kusikia ni mgonjwa. Akaona hili si jambo la kawaida, akapiga magoti kwa nyumba, akaomba kwa nguvu, akalitaja jina la Bwana Yesu. Alipokuwa akiendelea kutaja jina la Bwana Yesu, mtu kule nje akaanza kuongea peke yake akisema shetani ashindwe, akasema hakika hamuniwezi. Akaanza kuongea, ni kumaanisha ni pepo ilikuwa inaongea ndani yake, na ni kumaanisha kwa hii situation alikuwa anatumika na shetani. Pokea neema kulitaja jina la Bwana Yesu, na hakika utakuwa mshindi katika jina la Bwana Yesu. Kwa kila hali utakuwa mshindi. Hata watu wakienda kwa waganga, hata usiku wa manane unapolala, Wakipeleka picha zako kwa waganga ndio upate kutumiwa ugonjwa wa kansa, ndio upate kutumiwa ugonjwa wa sukari, ndio upate kutumiwa umaskini, ndio upate kuharibiwa ndoa. Wakitaja majina ya waganga wakubwa, shika neema la kulitaja jina la Bwana Yesu, maana wanaolitaja jina la Bwana Yesu wanashinda mikataba. Daudi akatazama akasema, wanatumia magari, hawa wanatumia farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Yesu. Hata mahali hapa sisi huwa tunalitaja jina la Bwana Yesu. Hatuna jina lingine la kutegemea, hatuna mtu wa kutegemea, hatuna wakubwa wa kutegemea. Mkubwa wetu ni mbingu, loya wetu ni Yesu, loya wetu ni Jehova. Tunalitaja jina la mbingu, maana jina la mbingu ndio imetusimamisha, ndio imetufikisha mahali hapa. Hiyo jina la Bwana ndio imekusimamisha, ndio imekupigania. Pokea neema la kulitaja jina la Bwana Yesu kila wakati. Usinyamaze unapona majaribu, usinyamaze. Pokea neema kutokunyamaza katika jina la Bwana Yesu. Mstari wa 8 anasema hawana inama na kuanguka. Wale watu wanataja majina mengine, wakishainama wanaanguka chini. Majaribu yakifika kwao wanaisha, magonjwa yakifika kwao wanakufa, mikataba ikifika kwao wanaenda chini, wakiinukiwa na dunia wanaenda chini. Maana wakati waganga wao wanakufa, wale wanawatibu hata wao wanakufa. Wanategemea miungu inakufa na inazikwa, lakini wao wanategemea aliyeshinda kifo na mauti. Hilo jina liliweza kushinda kifo na mauti. Pokea neema kujua Mungu wako na kulitaja jina la Bwana Yesu kila mahali unapoenda na kusimama katika jina la Bwana Yesu. Watu walikuwa wanategemea miungu ingine, ilikuwa inaitwa Christopher Wanyonyi, mpaka tamu ikafika huyo mtu akakufa, akaenda akazikwa, wakaacha wakiwa wamekaa. Wengine wanategemea miungu ya ng'ombe, wengine wanategemea vitu ambazo hazieleweki, wengine wanategemea jua, wengine wanategemea mwezi. Lakini ukitazama wale wanategemea, hata wale wanategemea waganga. Waganga kuna tamu inafika, maana ni mtu anakufa, anazikwa, hana uwezo wa kushinda kifo. Lakini kunaye mwanaume anaitwa Bwana Yesu. Jina lake ni Bwana Yesu, jina lake ni Mfalme, jina lake ni mwanzo, tena hana mwisho. Jina lake ni Alfa and Omega. Aliweza kufa na akazikwa na akashinda kifo. Pokea neema, bado unayemtumikia aliweza kushinda kifo na hata mauti katika jina la Bwana Yesu. Daudi akatazama akaona Wafilisti wanatumikia miungu, Mafarisayo wanatumikia miungu, lakini ako mahali pale kwa maandalizi ili apate kuwa mfalme, lakini vita zimechacha. Akaangalia akaambia Bwana, tazama watu hawa wanatumikia magari, wanatumikia farasi, Mafarisayo haya wanatumikia watu, lakini nimesimama mimi nikabiliane na Goliathi, na huyu Goliathi nitamshinda kwa jiwe moja. Huyu Goliathi nitamshinda kupita kwa jina la Bwana Yesu. Goliathi aliposimama, sababu alikuwa anategemea miungu, watu walidhania kwamba miungu itamsaidia, lakini miungu haikumsaidia. Daudi akasimama akasema, wanategemea miungu, wanategemea magari, wanategemea farasi, mimi nasimama kwa jina la Bwana Yesu. Daudi akasimama akamwambia Goliathi, unanikujia na mshale, unanikujia na mkuki, Unanikujia na vitu za vita. Kuna watu wanakukujia na uchawi, kuna watu wanakukujia na maneno, kuna watu wanakukujia na mikataba, kuna watu wanakukujia na uchawi wa kizazi, kuna watu wanakuja kwako na fitina, kuna watu wanakuja kwako na masengenyo, kuna watu wanakukujia maisha yako na kukutisha, wanakutisha usiku na mchana. Waambie wewe unategemea jina la Bwana Yesu. Pokea neema kutegemea jina la Bwana Yesu. Wewe ni Daudi, wewe ni Daudi, wewe ni Daudi, lazima utamshinda Goliathi. Daudi akamwambia Goliathi, unanikujia na hiyo yote, lakini mimi nakukujia na jina la Bwana Yesu. Nitakuwa usiku wa leo, nitakuwa usiku wa leo, maana mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana Yesu, na Bwana atanipa ushindi. Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alijua jina la Bwana Yesu liko na nguvu, akasimama akasonga mbele, akamwendea yule Mfilisti, akachukua jiwe moja akamweka chini. Pokea neema kushinda kila aina ya jaribu. Shinda adui, shinda mikataba, shinda fitina, shinda laana, shinda magangano, shinda madhabahu, shinda Goliathi, shinda Wafilisti, shinda miungu kwa jina la Bwana Yesu. Wote wataisha, watakuwa wakiinama, wote wanaenda chini, wakiinama wanaisha, maana wanategemea wale watu wanakufa, wanategemea wale watu wanashindwa, lakini wao wanategemea Yesu aliyeshinda kifo, alizikwa akafufuka, siku ya tatu akafufuka, akashinda kifo, akawa mzima. Wewe unategemea yule alishinda kifo, alishinda mauti, na ako na nguvu, ako na uwezo, anapeana upako, anapeana moto. Wewe unategemea yule ambaye ukisimama, hata kama ulikuwa umezikwa, unainuka na unategemea. Wewe unategemea yule ambaye ukimuitisha kitu lazima ataachilia. Wewe unategemea yule ni Mungu wa vita. Wana wa Israeli wakasema, kumbe wewe Jehova ni Mungu wa vita. Unategemea yule analeta moto, anaachilia moto kutoka juu mbinguni. Unategemea yule aliumba hao waganga. Unategemea yule aliumba huyo Goliathi. Unategemea yule aliumba miungu zote. Kwa hivyo kuna nguvu sana. Pokea neema ya kutegemea jina la Bwana Yesu. Unategemea yule ukitisha moto unashuka. Unategemea yule ukizama kwa maombi adui anajitambulisha. Unategemea yule ukianza kuomba anaanza kusema si mimi, anaanza kusema lazima muende. Unategemea yule aliyetengeneza njia katikati ya bahari, wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu. Wao wanategemea waganga ambao wanakufa wanazikwa, wanategemea miungu ambayo inakufa inaisha, wanategemea magari, wanategemea mafarasi. Pokea neema kulitaja na kulitegemea jina la Bwana Yesu. Daudi akasema wao wameinama na kuanguka, maana watu wao wakikufa ni hivyo tu. Basi sisi tumeinuka na kusimama kwa sababu ya jina la Bwana Yesu. Mstari wa 9 unasema, Bwana amwokoe mfalme, akuitikie siku atuitikie siku tuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima muone Bwana unapotegemea jina la Bwana Yesu, maana ni jina liko na nguvu, ni jina liko na uwezo. Inategemea imani yako, maana kuna watu kuamini ni ngumu, kupandisha imani ni ngumu, kutembea na imani ni ngumu. Lakini ukitembea na silaha ya imani, utembee na silaha ya maombi, utembee na silaha ya kuingia kwa hekalu, utembee na silaha ya ushujaa. Daudi alikuwa ni shujaa. Kama angekuwa shujaa angeogopa mara ya kwanza, lakini alipotazama akaona jina la Bwana Yesu liko na nguvu.
Maana alitoka kwa kuchunga kondoo mpaka kwa mfalme. Hakika akasimama akasema, kupita kwa jina la Bwana Yesu nitakumaliza. Kuna mtu atamaliza uchawi wa kwao, kuna mtu atamaliza mikataba ya kwao, kuna mtu kupita kwa imani atamaliza mikataba kwa hiyo plot, atahamisha wanaosimama kinyume katika jina la Bwana Yesu. Simama na miguu yako. Jina la Bwana Yesu liko na nguvu sana. Thank you Jesus. Jina la Bwana Yesu. Tafuta wimbo nasema jina la Bwana Yesu hapo. Jina la Bwana Yesu ni jina liko na nguvu sana. Ni jina inahamisha milima. Songea kwa madhabahu ya Bwana. Songea kwa kiti cha neema, pewa rehema. Songea kwa kiti cha rehema, pewa neema. Songea kwa kiti cha neema, pewa rehema. Jua kutumia jina la Bwana Yesu unapona hata nini, hata mtu akutishia kwambia utaona. Wewe mwambie nasimama na yule aliumba mbingu na nchi. Yule aliumba mbingu na nchi ndiye nasimama na yeye. Yule aliyenipa uhai, yule aliyenisimamisha katika mwamba, huyo ndiye ninasimama. Kinywa chako weka maombi. Weka maombi kwa kinywa chako. Wewe ni Daudi. Daudi alikuwa mtu wa kuomba. Daudi alikuwa mwombaji kiasi ya kwamba ilifika time akamwambia Bwana tazama, Bwana tazama. Daudi alikuwa mtu ambaye akifika mbele za Bwana anaomba Bwana, anaomba Bwana, na ndio maana alimshinda hata Sauli, ndio maana alimshinda Goliathi. Rakatarabo zeketere mazaya. Yesu wa mbinguni Bwana, hapa tunategemea jina lako. Inua mikono na kinywa chako. Ni lipi unaona likiwa ngumu? Ni lipi unaona? Ni lipi unaona likiwa ngumu? Ni lipi unaona? Oh, litie jina la Bwana Yesu. Daudi alikuwa shujaa. Daudi alikuwa shujaa. Ndio maana aliweza kumshinda Goliathi. Anasema ya kwamba hawa wanategemea magari, wengine farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Yesu. Unapolitaja jina la Bwana Yesu, lazima utapiganiwa, lazima Mafarisayo watashindwa, lazima Goliathi atashindwa, lazima mikataba itashindwa, lazima agano zitavunjika, lazima madhabahu zitavunjika. Rakatarabo zeketerewa. Mungu anangojea maombi yako. Mungu anangojea maombi yako. Mungu anangojea maombi yako. Mungu anangojea kinywa chako kinene mbele za Bwana. Daudi akaomba maombi ya dua, akamwambia Bwana nipiganie. Sisi ni wale tunalolitaja jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunalolitaja jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunalolitegemea jina la Bwana Yesu. Hatuna jina lingine, hatuna mtu wa kutegemea, hatuna mahali pa kutegemea, hatuna wakubwa wa kutegemea, hatuna miungu ya kutegemea. Sisi ni wale tunalolitaja jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunaushinda Goliathi kupita kwa jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunaushinda waganga na wachawi kupita kwa jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunaushinda maadui kupita kwa jina la Bwana Yesu. Sisi ni wale tunaushinda mikataba ya umaskini na mahangaiko na mateso na kudharauliwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Taja jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo shida unaona, magonjwa unaona, taja jina la Bwana Yesu. Ambia Bwana shuka niponye. Ambia Jehova shuka niponye. Bwana ponya ndoa yangu, Bwana ponya maisha yangu. Hao, litaje jina la Bwana Yesu, litaje jina, litaje jina. Umekataliwa, umedharauliwa, Usiku kuna ndoto unatumiwa mbaya, litaje jina la Bwana Yesu, maana kupita kwa jina la Bwana Yesu magonjwa yatachomeka, magonjwa yatachomeka, mikataba itachomeka, vita za usiku zitateketea kwa moto wa madhabahu mbinguni. Roho zote za vita kupita kwa ndoto zitachomeka, zitateketea kwa moto wa madhabahu mbinguni, kupita kwa jina la Bwana Yesu. Madhabahu haya yatapiganiwa katika jina la Bwana Yesu, kupita kwa jina la Bwana Yesu. Huduma hii itainuka kupita kwa jina la Bwana Yesu. Tutapiganiwa na Bwana kupita kwa jina la Bwana Yesu. Watu wa Mungu watapiganiwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Magonjwa yatachomeka, yatatoweka kupita kwa jina la Bwana Yesu. Huduma hii itafikia wengi kupita kwa jina la Bwana Yesu. Watumishi wa Mungu watapiganiwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Washirika hawa watainuliwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Huduma hii itainuka kupita kwa jina la Bwana Yesu. Kanisa hii itapiganiwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Wale wanaoteseka watafunguliwa kupita kwa jina la Bwana Yesu. Mbingu itafunguka. Rikataraboseketerebasaya. Bwana, tunalitaja jina lako, tunalitegemea jina lako. Sisi ni Daudi, mimi ni Daudi Baba, mimi ni Daudi wa siku ya leo. Oh my Father Rafa, tumekuwa na ukishuka, tumekuwa na Bwana ukipigana. Sisi ni Daudi Baba, rikatarabo Jehova Riba, tunalitegemea jina lako Bwana, tunategemea jina lako Yesu, tunategemea jina, tunalitaja jina kwa hali ya kwenda chini, kwa hali ya kukataliwa, kwa hali ya kudharauliwa, kwa hali ya kutumiwa mishale, kwa hali ya kuwindwa, kwa hali ya kujaribiwa, kwa hali, oh my Father, tunalitaja, litaja jina la Bwana Yesu, utapata suluhisho. Litaja jina la Bwana Yesu, utapata suluhisho. Wachawi watashindwa, watajitambulisha. Wanaopigana na wewe watajitambulisha. Litaja jina la Bwana Yesu, wanaopigana na anga yako watajitambulisha. Litaja jina la Bwana Yesu, wanaopigana na wewe watajitambulisha. Litaja jina la Bwana Yesu, maana wewe ni Daudi wa siku ya leo. Litaje jina la Bwana Yesu, wanaopigana na maisha yako watajitambulisha. Litaje jina la Bwana Yesu, wanaopigana na wewe kwa njia za kiuchawi watajulikana. Litaje jina la Bwana Yesu tena kwa ujasiri, huyo Goliathi lazima ataonekana. Litaje jina la Bwana Yesu tena kwa ujasiri, Goliathi lazima atashindwa. Roho ya umaskini itashindwa, roho ya utasa itashindwa, roho ya mahangaiko itashindwa, roho ya mikataba itashindwa, roho ya umaskini itashindwa, roho ya mateso itashindwa, roho ya kuonewa itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Rabakatarabosekereba. Hatuna mwingine wa kutegemea, hatuna mwingine wa kuambia, hatuna mwingine wa kuelezea, hatuna mwingine wa kuelezea shida zetu, hatuna mwingine wa kuambia shida zetu, hatuna mwingine Baba wa kumwelezea shida zetu, hatuna mwingine wa kumwambia shida zetu. Yesu wa mbinguni Bwana, tukitazama mbele tunaona bahari la Shamu, tukitazama nyuma tunamwona Farao na jeshi lake, na hatuna mtu wa kumwelezea, hatuna mtu wa kumwambia. Tunalitaja jina la Bwana Yesu. Ni jina liko na nguvu na liko na uwezo, na ni jina ambalo, oh my Father, linafanya kazi kwa watu wa Mungu. Riba sakatarabosekereba. Bwana, uwepo wako kashuke riba. Kataa kuchoka na maombi, Wachana na maombi ya kujisikiza, hakuna mahali inaendaga. Kataa maombi ya kujielewa, kataa maombi ya kujisikiza, kataa, kataa, taja jina la Bwana Yesu. Kataa maombi ambayo ni ya kawaida. Maombi ya kawaida haifikangi. Yule mama akasema, alipoona vita zimechacha, akapigana kupita kwa maombi, akapigana kupita kwa maombi, akaliitia jina la Bwana Yesu, akaliitia jina la Bwana Yesu. Wachawi wakaanza kuchomeka, wakaanza kuchomeka, wakaanza kusema hatuendi mahali, hatuendi mahali, hatuendi mahali. Liitie jina la Bwana Yesu. Naitisha moto kutoka juu mbinguni, naitisha moto kutoka juu mbinguni. Kuna roho zinachomeka, kuna roho zinachomeka, kuna roho zinachomeka, kuna roho zinachomeka, kuna roho zinachomeka. Naitisha moto kutoka juu mbinguni. Mungu wa Daudi, pigana vita. Mungu wa Daudi, pigania kanisa hili. Mungu wa Daudi, pigania washirika hawa. Mungu wa Daudi, pigania yule ndugu. Mungu wa Daudi, pigana, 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 pigania yule mama, pigania yule mzee, pigania watumishi wako, pigania madhabahu haya, pigania watu wako. Mungu wa Daudi, pigana vita. Mungu wa Daudi, pigana vita. Jehova, pigana vita. Tunaposimama katika maombi, tukiliitia jina lako Bwana, oh, unasema Bwana lazima upigane vita. Mungu wa Daudi, pigania watu wako, uponya watu wako, inua watu wako, maana hakika wewe ni Bwana. Kuna moto wa Yesu unashuka, kuna moto unashuka, kuna uchawi unachomeka, kuna mafarisayo wanachomeka, kuna mafarisayo wanaondoka, kuna mafarisayo wanaondoka, kuna uchawi unachomeka, kuna mikataba inachomeka, kuna moto wa Yesu, moto unachoma, moto wa Yesu unachoma. Kuna Goliathi anashindwa, kuna Goliathi anashindwa katika jina la Bwana Yesu. Kunayo Goliathi anashindwa, kunao waganga wanashindwa, kunao mikataba inashindwa, kunao mizimu inashindwa, kunao ngano zinavunjika kupita kwa jina la Bwana Yesu. Kuna moto wa Yesu. Weka kinywa chako maombi, weka kinywa chako maombi. Kuna Goliathi anashindwa, kuna Goliathi anashindwa, kuna Goliathi anaenda chini, enda chini, enda chini, enda chini. Unayepigana na maisha yake, kutana na moto wa Yesu, kutana na moto wa Yesu, kutana na moto wa Yesu, kutana na moto wa Yesu. Unayepigana na maisha yake, kutana na moto wa Yesu. Chomeka, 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 chomeka. Teketea kwa moto wa madhabahu mbinguni, teketea kwa moto wa madhabahu mbinguni. Unayepigana na maisha yake usiku, kwa moto, kwa moto, anza kuchomeka. Fungua, fungua kichomeka, fungua kienda kuzimu, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua kichomeka. Kuna Goliathi anashindwa, kunaye Goliathi anashindwa, kunaye Goliathi anachomeka, kunaye Goliathi anachomeka. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, teketea kwa moto Yesu. Kunaye Goliathi anachomeka. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa. Fungua, fungua kichomeka, fungua kichomeka, fungua kichomeka. Kuna moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu anachoma. Kuna Goliathi anachomeka, Goliathi wa umaskini, Goliathi wa mahangaiko, Goliathi wa mateso, Goliathi wa mateso, Goliathi wa ukaufu, Goliathi wa mikataba, mikataba ya kisasi, mikataba ya kisasi, pindua mikataba ya kisasi, fungua laana za kisasi, devil worshiping, devil agenda, masani kitabu, toa agano, toa agano kichomeka, toa agano za magonjwa, toa agano za madhabahu, toa agano za nira kupita kwa ndoto. Naweka gap, naweka gap, toa agano za magonjwa. Goliathi ya magonjwa toka, toka. Kifua chake ni moto, kifua ni moto, mavazi ni moto.
Yake ni moto, majina yake ni moto, utu wa ndani ni moto. Toa, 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 toa magonjwa, toa magonjwa, toa laana. Kuinua bahari, chomeka, kuinua bahari na jeshi lako na washika mateka. Chomeka ukifungua, chomeka ukifungua, fungua magonjwa, fungua magonjwa, fungua magonjwa, fungua mateso, fungua mateso, fungua, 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 fungua kichomeka, fungua kichomeka, kupita kwa jina la Bwana Yesu. Magonjwa yakachomeke, mikataba ikachomeke, agano zikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Kupita kwa jina la Bwana Yesu, kupita kwa jina la Bwana Yesu. Vita kupita kwa ndoto, teketea kwa moto wa madhabahu mbinguni. Kupita kwa jina la Bwana Yesu. Vita za kukosa kazi na kukamata na kuchoma na kuchoma na kukamata. Vita za kukosa kazi, vita za kukosa wateja, kupita kwa jina la Bwana Yesu na kushika mateka. Teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono kupita kwa jina la Bwana Yesu. Kila aina ya vita, vita za magonjwa, vita za magonjwa, vita za magonjwa, na katakata, na choma choma, na teketeza kwa moto wa Yesu. Vita za magonjwa, vita za magonjwa, kila aina ya ugonjwa, kila farisayo wa magonjwa, kila Goliathi wa magonjwa, kupita kwa jina la Bwana Yesu. Kila Goliathi wa magonjwa, guza, guza mahali panauma, shika mahali panauma kwa imani, mahali panauma kwa imani. Kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uponyaji unaachiliwa, kuna uponyaji unashuka, kuna uponyaji unashuka. Malaika wa uponyaji ameleta uponyaji kupita kwa jina la Bwana Yesu. Kuna uponyaji kila aina ya ugonjwa. Nashika mateka, anza kuchomeka ukiondoka, chomeka ukiondoka, teketea ukiondoka, teketea ukiondoka. Achilia huyu mama, achilia huyu mzee, teketea kwa nguvu za Bwana, kwa jina la Yesu. Total deliverance. Amen. Total deliverance.